Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuitazama Dar Town TV. All the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Na hii hapa ni Kidimba na Dar Town TV. Na jana klabu ya Simba ilitupa karata yake kwa mara ya kwanza kunako mchezo NBC ya Premier League season ya 24-25 katika uwanja wa KMC Complex, uwanja mpya kabisa uliopo maeneo ya jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Mwenge. Ladies and gentlemen, Dar Town TV ilishuhudia Simba Sports Club ikiibuka na ushindi mnono kabisa wa magoli takribani 3-0. First half, Chamel Fonda alikuwa mtu wa kwanza kuipatia Simba bao la kuongoza baada ya cross safi kutoka MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua. Ilikuwa ni goli safi sana baada ya kupiga what a header, kichwa maridadi kabisa kilichomwacha golikipa Mandanda wa Tabora United. Ladies and gentlemen, kipindi cha pili pia kilikuwa kizuri sana kwa klabu ya Simba baada ya Valentino Mashaka, mchezaji wa zamani wa Geita Gold, baada ya kuipatia Simba bao safi kabisa, bao la pili baada ya majalo mazuri yaliyomwagwa na Shabalala kabla ya Awesu Awesu, mtoto kabisa wa Kizimkazi, kuikandamizia Simba kamba ya tatu, huku akishangilia kwa staili kwamba hapa hapa, so far so good. Awesu Awesu aliingia katika mtafaruku na klabu yake ya zamani ya KMC, hasa kimkataba pale tu walipojaribu kuvunja mkataba na kujiunga na mashetani wekundu kutoka jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, Simba Sports Club. So far so good. Pia baada ya mchezo, mashabiki wa Simba waliweza kutoa comment zao tofauti tofauti kwa kile walichokiona kutoka kunako uwanjani. Mashabiki wengi wa Simba walisema wameridhishwa na kiwango, lakini so far so good. Kocha David Fadlu ana kazi kubwa sana kutengeneza chemistry na Simba inacheza slow sana. Baadhi ya mashabiki wengine wa Simba wakafurahia kwa KMC kutengeneza uwanja huo, kwani wanadai baada ya kufungiwa kwa uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa kushiriki mechi za NBC ovyo ovyo, Simba walishaenda mpaka Jamhuri ya Dodoma, huku wakiamini kwamba uwanja wa Chamazi Complex ni uwanja ambao hauna bahati na wao. So ladies and gentlemen, Simba ikaibuka na ushindi wa goli 3-0, na sasa hivi ukiangalia msimamo wa ligi kuu, Simba anashika nafasi ya kwanza huku wakifuatiwa na Singida ambao nao walipata goli 3-1. So unaweza kuona goal difference inamweka Simba pale juu, huku wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans wakitarajiwa kuingia uwanjani siku ya Jumamosi. Ladies and gentlemen, hii hapa ni Dar Town TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, make sure unagusa neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kukaa karibu sana na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, unaweza kunislash kwa Facebook, Instagram at Big Boy Joe. Ladies and gentlemen, au sio bane, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana za habari za kimichezo na burudani. Behind the camera Ludovic Gaitan, mimi naitwa Big Boy Joe. Shout out.